Unajua mambo yanayokusikitishaga usifikiri ni makubwa, makubwa hayajaja. Yaani mambo ambayo, na ndio maana nawaombaga sana wastaafu, kubalini kuishi. Believe me or not, ukikubali kuishi, retired but not tired. Ukikubali kuishi, hutaogopa kuretire hata siku moja. Hutaogopa kustaafu hata siku moja. Wachache wamesema amina, wanasema mchungaji hujui favor zilizoko kazini. Ngoja nizungumze hapa machache uelewe sawa sawa. Biblia inasema juu ya mwanamke anaitwa Hajiri. Misimu na sonona katika maisha ya Hajiri. Aliondoka katika nyumba ya Ibrahimu. Ibrahimu akampa chupa ya maji. Only chupa ya maji. Ikaisha katika jangwa. Biblia inasema Hajiri akapata sonona ya chupa ya maji. Akamtupa mtoto. Akamtupa mtoto kabisa. Tena mwendo wa karibu mita 100. Akamtupa mtoto chini ya kijiti kimojawapo. Hajiri akapiga yowe, akalia. Ngoja nikwambie, maisha ni marefu kuliko msimu, na usiwe na sonona ya msimu. Kwa hiyo akamtupa mtoto, akapiga yowe, akalilia chupa ya maji iliyoisha. Utasema mchungaji, kwa nini unasema hivyo? Hajiri alipita katika jangwa tangu anatoka nyumba ya Ibrahim. Alipewa maji na ya chupa ya maji, hakupewa mali, hakupewa utajiri, hakulia kwa ajili ya kwamba naondoka kwenye nyumba ya Ibrahim, let me cry. Hakulia wala kuomboleza, lakini maji ya chupa yalipoisha, ni msimu umekata. Akapiga yowe, akamtupa na mtoto katikati ya jangwa. Mimi nachojiulizaga siku zote ni kwamba Hajiri, ulikuwa na chupa ya maji, hukujua kwamba itafika mwisho na jangwa ni refu. Lakini msimu wa maji, msimu wa kupooza koo ukaisha. Kwake ulikuwa ni kitu kikubwa mno. Akamtupa mtoto pembeni, akapiga yowe, akamrusha chini ya kijiti kimojawapo. Na yule mwanamke ni wa Kiafrika, akasema nisimuone mwanangu akifa. Lakini huyu mama ambaye alikuwa analilia chupa ya maji, analilia chupa ya maji iliyoisha, anasonona ya chupa ya maji iliyoisha. Hawanaga tofauti na wastaafu na watu waliopoteza mtaji, pengine watu waliopata hasara, aliyehamishwa kutoka ofisi fulani kupelekwa ofisi nyingine. Hakuna mahali ambako unaenda ukiondoa sonona, ukiondoa sonona tu, uwe na hakika ya kwamba mahali hapo milango yako itafunguka ya baraka, hata kama ni katikati ya jangwa, hata kama ni katikati ya jangwa. Kuna na wengine wanasema wamekukomoa. Waswahili wa hapa Kijitonyama kwa Limaua tunasema ukimpiga chura teke umemuongezea mwendo, na ukifikiri umenizika, haujanizika, umenipanda. Wako wapi watu wachache ambao wanaelewa sawa sawa? Ungempigia Jehova makofi mengi. Sasa ngoja nikwambie asubuhi ya leo, unajua watu wananung'unikiaga nini? Watu wana manunguniko ya vitu vya hovyo. Yaani unanung'unikia vitu ambavyo ni chupa ya maji. Biblia inasema akamtupa yule mtoto pale na yeye mwenyewe akalia. Hajiri, unalilia nini? Ni chupa ya maji imeisha katikati ya jangwa, na mtoto ameshatoa ulimi kwa kiu zaidi ya futi 3. Naona mwanangu anakufa, na mimi siwezi kuona mtoto wangu akifa. Akamtupa yule mtoto pale chini. Mungu akamwambia Hajiri, nenda kamuinue mtoto. Na kwa habari ya huyo mtoto nimeamuru ya kwamba atabarikiwa na atazaa mataifa 12. Atazaa maseyidi, wafalme, maseyidi, atazaa wafalme ndani yake. Ngoja nikwambie, Biblia inasema wakati Hajiri anakwenda kumuokota mtoto, macho yake akafunguliwa, akaona kisima cha maji katikati ya jangwa. Oh my God, oh my God. Unajua ni kitu gani? Sonona ya wakati mzuri inapoisha. Yaani ninyi wadada ambao mmeachwa vibaya, nakwambia una zinga la handsome boy liko kwenye container new kama.
Lakini kwa vile kila siku alivyoniachaga fulani, alivyoniachaga fulani, alivyoniachaga fulani, nakwambia kuna chombo kifaa kinakuja, mwanaume wa ndevu, mwanaume wa shoka, lakini ni mpaka uondoe sonona kwenye moyo wako. Washindi wachache wangesema amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Alafu na sonona ilivyo mbaya, umejeruhiwa na mshenzi mmoja, muuni mmoja tu, unasema nachukia wanaume wote. Wewe wanaume wengine tuko hapa, usituletee kiherehere. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Unadharau wanaume. Umekutana na muuni mmoja unafikiri wanaume wote tuko hivyo. Tuko wanaume hapa, responsible husband. Uheshimu wanaume ndani ya mji. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Wangepiga makofi yanayoeleweka, haleluya. Wewe umekutana na muuni mmoja tu. Wengine umekutana na binti mmoja amekuzingua. Basi unaona wanawake wote hawana maana. Subutu, wanawake wote hawana maana. What? Nani amekuambia? Wewe umekutana na muuni mmoja tu. Lakini nataka nikwambie kuna wanawake responsible. Oh my God, oh my God. Responsible woman. Wanawake waliobeba majukumu, wanawake wenye uwezo. Umekutana na chupa, ni chupa ya maji imeisha. Ngoja Mungu alete machemichemi yanayoeleweka kwenye maisha ya kwako. Washindi wachache wangesema amina hapa. Pigie Jehova vigelegele. Leo mimi ninakaaga nasema oh my God. Mungu akamwambia Hajiri, nenda kamchukue mtoto huko aliko, huko uliko mtupa, nenda kamchukue mtoto, maana atazaa maseidi, atazaa wafalme katika jangwa hili. Alipokuwa anaenda, macho yake akafunguka, akaona chemichemi ya maji. Kitu cha kwanza, surprise ya kwanza, kuna tofauti kubwa ya ujazo wa maji kati ya chupa hii na chemichemi za maji. Are we together? Chemichemi ya maji huwezi kuilinganisha na chupa. Kuna vitu vimeisha kwenye maisha yako vinakuletea sonona, sijui nafasi, sijui cheo. Hiyo ni chupa ya maji tu imeisha. Kwani yule aliyestaafu akiwa maskini leo si ndio mmiliki wa nini mnasema? KFC, si ndio? Anaweza kalinganisha mshahara na nguvu alionayo ya biashara dunia nzima, mpaka watoto wangu wako krize na chipsi. Lakini alistaafu akiwa hana kitu. Chupa ya maji kisha, that is an economic shift. Ni kwamba unatoka mahali fulani pa ovyo unaenda mahali fulani pa maana na pa heshima. Asikudharau mtu apaondoa sonona. Rarua moyo wako, ondoa sonona itoke ndani ya moyo wako. Sema amina. Ngoja nikwambie, nikifika mbinguni nitamuuliza Hajiri, hivi ulikuwa una kichaa? Unamtupa mtoto wa kiume huyu? Mungu akamwambia nenda kambebe. Wewe unaona chupa ya maji imeisha, mimi naona atazaa wafalme. You know, can we imagine that water? Ile water ambayo alikuwa anaililia yule mwanamke Hajiri. Leo huyu mtoto wa kiume aliyekuwa amemtupa chini ya kijiti kimoja wapo ndiye mtoto ambaye amezaa kitu kinachoitwa United Arab Emirates, UAE. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Falme za Kiarabu. Falme za Kiarabu. Dubai. Sijui mandege ya Emirates mnayoyaona hapo. Sijui mandege mengine ya Abu Dhabi. Sijui vitu kibao. Falme za Kiarabu, United Arab Emirates, and her mother, her grandmother. Well, yani, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Grandmother wao alikuwa analilia chupa ya maji, maskini yule bibi. Yani maskini jamani, yule bibi angefufuka aone wajukuu zake leo jamani. Yani analilia chupa ya maji kiwango cha kutupa mtoto ambaye ndani yake ana mbegu, ana kusudi la kuzaa wafalme. Msimu, misimu na kusudi. Angalia Dubai, eti bibi yao katika utajiri huu kuna bibi alikuwa analilia chupa ya maji kutoka nyumba ya Ibrahimu. Yele uwiki akonye ruoko mtonga mlingolosi ya mdumioko. Yaani bibi analilia maji. Maji ya chupa. Leo ni utajiri wa dunia nzima. Na wana kiburi hao Waarabu. Wamemchukua Ronaldo kutoka Ulaya na Marekani na mamechi yote ya Brazil, wako pale wanamlipa tu hela ya mafuta. Akae tu hata kama hachezi mechi, awepo pale. Ijulikane Ronaldo yuko huko United UAE. Yuko hapo United Arab Emirates. Hivyo Wakae hapo. Nazungumzia juu ya connection ya dunia nzima. Nazungumza juu ya visima vya mafuta. Nazungumza juu ya uwezo wa dunia nzima walioko nao pale, na bado wanaendelea. Bibi yao alikuwa analilia chupa ya maji ya msimu uliopita, wakati ndani ya mtoto aliyemtupa wa kiume anaitwa Ishmaeli amebeba utajiri unaoonekana hapa. Amebeba vitu vikubwa. Mungu alikuwa anaona hivi, kusudi linaona hivi, msimu unaona chupa ya maji. Yoru woko mtonga, upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu alipomwangalia Hajiri, alikuwa anaona huu utajiri mnaouona hapa, alikuwa anaona haya ndani ya Ishmaeli ndio kusudi. Sasa msimu ni chupa ya maji imeisha, na bibi anapiga kelele, my time is over, muda wangu umeisha, simameni.